Kuathiri msaada wa dola bilioni 1 kutokana na kuhusika kwake na machafuko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku kikao cha kilichoitishwa na mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki hapo jana kikishindwa kusimamisha hali inavyoendelea kwenye eneo hilo ambako waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wanaendelea kuudhibiti mji muhimu wa Goma na maeneo mengine. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Waziri wa mambo ya kigeni wa Uingereza David Lammy ameliambia bunge kwamba Rwanda inapokea msaada wa zaidi ya dola bilioni 1 kila mwaka kutoka jumuiya ya kimataifa, zikiwemo takriban dola milioni 40 kutoka Uingereza, lakini misaada yote hiyo sasa iko hatarini kukatishwa kutokana na mashambulizi yanayoendelea dhidi ya majirani wa Rwanda. Akizungumza bungeni, Lammy alisema, na hapa namnukuu: "Sisi kwenye bunge hili tunaweka wazi kwamba hatuwezi kuwa na nchi ambazo zinatishia heshima na mamlaka ya nchi nyingine, kama ambavyo hatuwezi kuvumilia hilo kwenye bara la Ulaya."